Babylon, it is not your place to stay. Hallelujah. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wakiwa Sodoma na Babiloni hawawezi wakabarikiwa. Watu wakiwa Sodoma na Babiloni mambo yao hayawezi yakapenya. Watu wakiwa Sodoma na Babiloni, hawa watu hufinyiliwa, hawa watu hukaliwa na magonjwa. Lakini wakati suluhisho limekuja na ambalo ni Yesu Kristo, na amesema yes and nobody can say no. Wakati utatoka huko, mifuko yako haitakosa pesa. Wakati utatoka huko, hauwezi ukawa na deni ya nyumba. Wakati utatoka huko, hauwezi ukachinjwa. Wakati utatoka huko, watoto wako hawawezi lala njaa, because when Jesus says yeah, nobody can say no. Hallelujah. Hallelujah. When Jesus says yeah, when Jesus says yeah, hallelujah. And if Jonah came out of the great fish, and if Daniel came out of the lion's den, and if Lazarus rose from the dead, I want to prophesy over your life. You are coming out of that trouble in the mighty name of Jesus. You are coming out of that poverty in the mighty name of Jesus. You are coming out of that sickness in the mighty name of Jesus. Ninakutangazia leo, majira yamebadilika na ninakutabiria majira mapya katika maisha yako. One day Ruth was a worker in the vineyard. The next season she was the owner of the vineyard. One season David was a shepherd in the wilderness. The next season he was a king. Ninataka nikutabirie, your situation is not your conclusion. Your situation is not your conclusion. Wanaweza kuwa wamesema umefika mwisho, wanaweza kuwa waliongea, lakini Yesu amesema ndio. Hakuna atakayepinga, hakuna atakayepinga. Kwa miaka mingi Sara alikuwa tasa, lakini msimu kama huu kashuka akanyonyesha mtoto. Hata wewe ninakutabiria, hata kama haujazaa, hata kama umekuwa umekosa, sasa wakati wako wa kupata umefika, kwa sababu huyu Mungu amesema ndio, na hakuna anayeweza pinga katika jina la Yesu Kristo. Kuna mambo hayakupenya, lakini kwa sababu ya hii neema ninakutabiria ya penye, ninakutabiria ya penye, ninakutabiria ya penye. Kila wingu la giza lilizokalia anga yako ninaliamrisha liondoke na livunjike katika jina la Yesu Kristo. Ninaona Mungu akikupeleka mbali. I see God take you far. Your tomorrow must be greater than today. Your tomorrow must be greater than today. Katika jina la Yesu, waliokutangulia kuna uwezekano walifeli, lakini wewe utafaulu because of the grace of the season. Ninaachilia neema ya mazao juu ya maisha yenu. The grace.